Niendelee kuwaomba na kuwasihi wale wazazi ambao hawajachanga ili waweze kuchanga, watusaidie tukamilishe, kwa sababu zoezi lililobaki ni dogo lakini ni kubwa, kwa sababu finishing ndo kuna kazi pale, kuna kazi ya kufunika lile shimo. Kwa michango yenu kwa namna moja ama nyingine itatusaidia ili kuhakikisha kwamba tunamalizia choo chetu hicho ili kiweze kutumika, tuweze kuondokana na changamoto ya wanafunzi hapa. Niendelee kuwapongeza kwa sababu nimeambiwa mnashirikiana na walimu vizuri. Walimu wameniambia, wazazi wa hapa mnashirikiana nao vizuri, mnawapa ushirikiano, hakuna changamoto ambazo pengine zilikuwepo zilishaisha, kwa sasa mnashirikiana vizuri. Hongereni sana kwa hilo, kwa sababu mnaposhirikiana na walimu vizuri, maana yake walimu hawa wanakuwa wanawafundisha watoto wetu, kuona wao wanakuwa na moyo wa kuweza kuwafundisha watoto wetu ili waweze kusoma vizuri na waweze kuwafundisha vizuri. Baada ya kusema hayo, naamini zipo changamoto nyingi ambazo tutaendelea kujadili kama zitakuwepo kwa wananchi, ili tuweze kuzijadili na tushauriane namna ambavyo tunaweza kuzitatua kwa pamoja ili tuweze kushirikiana wote kwa ajili ya gurudumu la watu wa Kukona. Ndugu zangu, kwa leo nimetembea na ugeni. Ugeni nilio nao nimeongozana na viongozi hawa, lakini nimetembea na ugeni wa Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge amenikabidhi mifuko 20 ya simenti na tayari imeshafika hapa shuleni. Kwa hiyo naamini kuna muda nilimpa tenda Muhenda ili aweze kuileta hapa shule, ameniambia imefika mifuko 20. Muhenda yuko wapi ili atuthibitishie, sije tukaanza kukabana. Lakini pia sambamba na hilo tumetembea na ugeni wa mifuko 10 ya simenti ya Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo na yenyewe tayari imeshalipwa, ila wakati nampa tenda akaniambia store alikuwa amebaki na mifuko 20, mingine iko njiani inakuja, ila fedha yake nimeshamlipa yote. Naamini kata ya Kisumwa ni kubwa sana, na mhudumu aliyepo kwa maana ya ngazi ya kata ni Mheshimiwa Diwani. Ndugu zangu, mimi niwaambie tu kwamba ninaendelea kushirikiana nanyi kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo tunapata keki ile ya halmashauri, kwa namna ambavyo fedha zinaingia kutoka serikali kuu mpaka zinafika halmashauri. Tunaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba kile kidogo kinachopatikana halmashauri angalau tunakileta. Ndugu zangu, tuna changamoto kubwa ya shule za msingi kupata fedha, kwa sababu fedha zake wakati mwingine zinakuja ni chache sana. Kwa mwisho wa siku unakuta keki inakuwa ni ndogo sana katika mgawanyo wetu wa fedha hizi. Kwa mimi niwaombe tuendelee kuvumiliana kwa namna ambavyo tumepata, lakini lazima tujue kwamba Kukona hapa toka 20 hadi sasa hivi, 2020 hadi sasa hivi toka tuingie madarakani, naamini tumepata kidogo ambacho tumepata kutoka keki ya taifa kikashuka halmashauri, mwisho wa siku tukagawana na kata zingine. Na kuna kata zingine ambazo wakati mwingine huwa hazipati kabisa kwa sababu ya ile keki kuwa ndogo, lakini mnavyosukumana pale kuingia mlangoni kutafuta ile keki au zile fedha, wakati mwingine msukumano mlango unakuwa ni mdogo, mwisho wa siku wanakuwa umepata wachache. Ndugu zangu, lazima tutambue kwamba toka tumeingia madarakani, nadhani Kwibuse, kijiji cha Kwibuse kimepata fedha angalau inaweza ikawa kidogo, lakini angalau imetusaidia kwa sababu toka tuingie madarakani tumepata jumla ya shilingi milioni 253.8. Hizo pesa ni nyingi sana kwenye kijiji hiki cha Kwibuse. Kwa lazima ifike mahala tunapozungumzia upande mwingine, lakini pia tukumbuke hii keki tunapokuwa tunaigawa kule halmashauri au tunaing'ang'ania kule halmashauri, wakati mwingine inakuja ni ndogo sana. Kwenye madarasa tu hapa Kukona sekondari, kukianza na Kwibuse sekondari kule. Kwibuse sekondari kule tumepata toka tuingie madarakani tumepata madarasa yanayoanzia chini kwa maana ya milioni 60 ambazo tulipokea upande wa kule, ingawa ni kijiji kimoja, lakini pia tumekuja tumepokea milioni 49 kwa ajili ya ukarabati wa zahanati na kutengeneza matenki ya maji pale, milioni 49.4. Kwa hiyo jumla kule Mpaka sasa tumepata, ukiondoa pesa za wadau ambazo tulikuwa tunachangia, tunakarabati madarasa, tunakarabati nini, pesa za serikali kuu tumepata milioni 109.4 kule. Lakini ukija huku upande huku ambao wakati mwingine vikao hatukai pamoja, tunakaa kila mtu na kikao chake. Huku kwenye pesa za madarasa, maana yake tumepata pesa za madarasa. Kwanza maabara tumepata milioni 30 ya kwanza kwa ajili ya kurekebisha ile maabara ambayo imekamilika, lakini sasa hivi tumepata pia, tukaja tukapata milioni 30 ikawa milioni 60 kwenye ile madarasa. Lakini kwenye madarasa, kwenye maabara, kwenye madarasa ya kwanza tulipata shilingi milioni 20 tukajenga darasa kubwa. Darasa moja ambalo lilikuwa jipya kuanzia chini hadi juu. Lakini sambamba na hilo, juzi tumepata madarasa mengine mapya ambayo niliwaambia juzi pale, madarasa mawili ambayo yalitengewa milioni 50, ambayo sasa tutajenga madarasa yale, lakini pia na kuweka madawati mle ndani. Kwa jumla na pesa kwa ajili ya kujenga choo, kwa sababu lazima tuelewe kwamba vyoo hivi vinapotitia, wakati mwingine kupata fedha ya halmashauri kwa udharura ule huwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu fedha ya dharura huwa iko kwenye ofisi ya waziri mkuu. Wakati mwingine dharura unakuta ni nyingi sana. Unapokwenda pale halmashauri unakuta kila pesa imebanana. Wanapoangalia wanaona mbona Kukona ni afadhali ya shule fulani. Kwa fedha wakati mwingine ya dharura inakosekana. Kwa inapotokea hivi ndo tunabeba, tunaenda nayo halmashauri. Tunapokwenda nayo pale halmashauri, maana yake tunaanza mchakato wa kuziingiza kwenye bajeti au kuziombea fedha ambazo zinakuja nje ya bajeti. Kwa hiyo kwa sasa bado hatujapata. Kwa hiyo wakati vile vyoo vimetitia, tulipeleka malalamiko ya kwamba Kukona sekondari hakuna vyoo. Sasa hivi wametupatia shilingi milioni 14.4 kwa ajili ya kujenga vyoo vya pale. Kwa hiyo maana yake tutapata vyoo pale, kwa hiyo ndo jumla hiyo milioni 14. Kwa hiyo huku tumepata milioni 144.4 na kule tumepata milioni 109.4 hadi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tukubali kwamba pamoja na changamoto nyingi ambazo zipo, lazima tukubali kwamba zipo jitihada ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kulingana na keki ambayo inapatikana. Niwaondoe wasiwasi. Najua ipo changamoto nyingi ambayo inakuwepo ndani ya sisi wananchi, lakini niwaondoe wasiwasi kwamba mimi niko nanyi bega kwa bega, pamoja na changamoto zote ambazo zinakuwepo, niko nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba kile kinachopatikana kidogo angalau tukigawe ndani ya kata, kuhakikisha kwamba kila kijiji angalau kinapata au kila eneo linapata. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee kuwasihi kwamba tuendelee kushirikiana kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba maendeleo yetu ya watu wa Kukona ili yaweze kuendelea. Mimi msidhani kwamba mimi labda ninawachukia watu wa Kukona. Tuko nanyi bega kwa bega, na ndio maana unaona mgao huu unakuja. Maana yake yangekuwa hayo, hii migao ingekuwa changamoto, kwa sababu diwani ndiye anayewakilisha kata. Kwa hiyo ndiye anayesema kwa minajili ya wananchi wake. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba tuendelee kushirikiana, tuko nanyi bega kwa bega. Kama kutakuwa hivyo na changamoto zingine ambazo mtakuwa nazo hapa, tutajadiliana kwa kina ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu ninyi tunapata huduma vizuri. Ndugu zangu, lazima tukubali Mheshimiwa mbunge naye anatupenda sana na anashirikiana nasi sana, na ndio maana unaona alivyopata taarifa kwamba choo kimetitia, unaona alifanya juu chini angalau atuguse mkono kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Pamoja na mambo mengine, fedha zote ambazo zinakuja ni mapambano ya mheshimiwa mbunge pia kuhakikisha kwamba tunapata fedha nyingi Rorya ili kusudi ziweze kusaidia wananchi wake wa wilaya wa jimbo la Rorya, wakiwemo watu wa Kukona. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anapambana kuhakikisha kwamba tunapata. Ndio maana unaona kila linapotokea jambo anahakikisha kwamba anatugusa mkono. Ndio maana unaona wakati wa ujenzi wa zahanati alitugusa mkono kwa mifuko 60 ya simenti, lakini pia maeneo mengine tumeshiriki naye katika hiki kijiji cha Kwibuse kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira. Ni kwa sababu anavyo vijiji 87, lakini pia shule zisizohesabika nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza asifike sehemu moja, au wakati mwingine akagusa kwa chochote kile, aidha kupitia mfuko wa jimbo au kwa fedha zake kwenye fedha zake za mfukoni, ili kuhakikisha kwamba anawashika wananchi. Lakini anawasalimia sana na amesema yuko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba anasukuma gurudumu la wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kulingana na fedha tunavyozipata, lakini angalau tupate huduma bora kwa asilimia kubwa ili kusudi wananchi waweze kuondokana na matatizo mengine ambayo yanakuwa yanatukabili.
Legacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.